Yako ni yepi? Kwingineko, uchunguzi dhidi ya maafisa 23 wa huduma ya misitu nchini wanaoshukiwa kuhusika katika sakata ya ufisadi na ukataji wa miti umekamilika na Wizara ya Misitu na Mabadiliko ya Tabia Nchi imetangaza kuwafuta kazi maafisa hao kama ilivyoagizwa na Rais William Ruto hapo jana. Waziri wa Mazingira Soipan Tuya amefichua kuwa maafisa hao walifutwa kazi baada ya kitengo cha ujasusi nchini DCI kuibua vitendo vya uhalifu vilivyohusisha maafisa hao. Na kama mwanahabari wetu Mike Gwongo anavyoarifu, huenda maafisa zaidi wakajipata pabaya, huku DCI ikiendeleza uchunguzi zaidi kubaini wahusika wa ufisadi.
Waziri wa Mazingira na Misitu Soipan Tuya hatimaye ameamuru kuachishwa kazi kwa jumla ya wafanyikazi 23 wa huduma ya misitu nchini KFS ambao wamehusika na ufisadi pamoja na ukataji wa miti kote nchini.
The Chief Conservator of Forests has effected the immediate dismissal of 23 forest officers whose cases have been under investigations and have been found to be in gross misconduct through various acts of abetting and conniving with criminals in the destruction of our forests.
Akihutubia wanahabari mapema hii leo hapa jijini Nairobi, Tuya ametoa onyo kali kwa bodi ya wakurugenzi na usimamizi wa huduma ya misitu nchini, akisisitiza kuwa hakuna wafisadi watakaosamehewa punde tu uchunguzi zaidi utakapokamilika.
Kazi ya mkurugenzi mkuu, the CEO, na letu ni kuhakikisha tu ya kwamba hatua kamili imechukuliwa.
Hata hivyo, bado majina ya maafisa hao 23 hayajafahamika baada ya Waziri Tuya kudinda kufichua majina yao na iwapo walifikishwa mbele ya mahakama. Amesema mtu yeyote atakayepatikana akiunga mkono, kusaidia au kulaghai na kuharibu rasilimali za misitu za serikali atakabiliwa kisheria. Waziri huyo kadhalika ameangazia utekelezaji wa mpango wa kitaifa wa kuboresha mazingira na mpango wa upanzi wa miti bilioni 15 katika kipindi cha miaka 10.
We are hoping that the rains will come in a consistent fashion as we go towards realizing this target.
Katika kipindi hiki kifupi cha mvua, Wizara ya Misitu kwa ushirikiano na Benki ya Dunia, Hazina ya Wanyamapori Duniani WWF na wadau wengine wanaazimia kukuza miti milioni 500 ifikapo mwishoni mwa mwezi Disemba. Benki ya Dunia inasema imetumia mamia ya dola milioni kutekeleza mradi huo ambao utashirikisha maeneo yote ya nchi kwa usaidizi wa serikali za kaunti na jamii.
The program of KEMFSED is $100 million. The FLLoCA project is about $150 million. So there are several dimensions of different programs.
Some of the conservation areas require restoration as well, because it is only until some of these ecosystems are functioning well and providing goods and services.
Mike Kaguongo, TV47, Nairobi.